Yes, hello, mambo vipi? Karibu tena katika YouTube channel yetu My FX Brother. It's your boy Mula kama kawaida, na leo tutakuwa tunafanya analysis ya pair zingine tena. Ile wiki iliyopita tulifanya Euro Audi na ikafanya vizuri. And wiki hii pia nilitakiwa ni upload tangia Jumapili, lakini pair zilikuwa bado hazijakaa vizuri, kwa hiyo nikaona ni vizuri kusubiri, na hapa nimeona kama kuna opportunity katika hii pair yetu ya GBPJPY ambayo tutaianalyze hapa kwa pamoja na tutaifuatilia kama tulivyofanya last week. Hii ni GBPJPY kama kawaida, tunaanza kwenye monthly time frame. Hii ni monthly time frame. Kwenye monthly time frame hapa tunaona kabisa kwamba mwezi uliopita ulifunga kama hammer, na hammer ni signal ya kubuy au unaweza kusema ni pin bar, bullish pin bar. Hii hapa ni signal ya kubuy, na hapa tukiangalia tunaona kabisa hii structure yetu ni kwamba ilitengeneza higher high, ikaja ikatengeneza higher low, ime break the last high, ikaja ikafanya pullback, na sasa hivi tuna expect price ifanyaje, iendelee kwenda juu, kwa sababu kwanza ime break na kuja kufanya pullback, alafu pili hii candlestick ya mwezi uliopita hii ni signal ya kufanyaje, ya kubuy, kwa sababu inaonyesha sellers walishusha ile soko mpaka huku chini, lakini buyers wakaitoa tena huku wakarudisha mpaka hapa. Kwa hiyo kama buyers waliweza kuwaburuza sellers kutoka huko mpaka hapa juu, inamaanisha buyers bado wana nguvu. Kwa hiyo hii candle ya mwezi huu hapo imefunguka, imeanza na sell kidogo, lakini we never know, labda hii sell inakuja kufanya tu hii wick fill ya candlestick hii hapa, au inaweza ikafanya wick fill ya candlestick hii hapa. Kwa hiyo hapa inaweza ikashuka tu mpaka hapa afu ikaanza kubuy, au inaweza ikashuka tena mpaka huku chini alafu iendelee kufanyaje, kubuy. Kwa hiyo tuangalie katika weekly time frame tuone tunaona structure gani. Tukiangalia kwenye weekly time frame hapa, kitu ambacho tunakiona ni kwamba structure ile ile, unaona ni structure kubuy price, this is the impulse, hii ikafanya correction hapa, alafu ikafanya impulse na ikafanya correction kubwa. Kwa hiyo tuna expect kitu kama hiki ambacho hapa tunaweza tukachorea ile triangle fulani, umeona? Kwa hiyo hapa tuna vitu viwili, tunaona kabisa hii wiki iliyopita hapa ilitakiwa ibuy, maana hii ni hammer tena, ilitakiwa wiki hii hapa inyooshe ibuy, lakini ikakutana na key level hapa ikashindwa ku break, ikafunga hivi indecision, na wiki hii hapa ndio imefunguka iko hapa. Kwa hiyo hatuwezi tukaijudge kwa sababu bado ndio wiki bado mbichi na candlestick bado inacheza. Kwa hiyo either hii candlestick ishuke mpaka hapa kwenye mstari wa njano then ndio ipande, itakuwa imetengeneza kama double bottom W fulani, au inaweza ikaondokea hapo hapo. Tutaangalia na setup ambazo tutaziona katika time frame za chini. Kwa hiyo tukishuka kwenye daily, tukiangalia kwenye daily hapa, kitu ambacho tunakiona tunaona kwanza hapa tunaweza tukachora trend line kwenye daily hapa tunaweza tukachora trend line, alafu trend line inakuwa kama ime break. Umeona hii ni touch ya kwanza, touch ya pili, touch ya tatu, alafu ikaja ka break, imekuja kufanya pullback ili iendelee. Lakini pia kwa wale wa kutumia chart pattern hapa tunaona kama ni inverted shoulder, hii ni shoulder, hii ni head, inatengeneza shoulder lingine ili ibuy, ni reversal pattern. Umeona? Kwa hiyo hapa na ni level muhimu za kuzilabel za kwenda nazo makini. Tuna key level ya kwanza ambayo ni hii hapa. Hii ni key level ambayo naweza nikafuta mstari tukaacha hiyo zone, na hii hapa tukaifuta tu, hata hii pia tukaifuta. Kwa hiyo tukawa tuna trend line hapa, tuna key level. Kwa hiyo hapa hii trend line ni break, either ije kufanya pullback hapa afu iendelee au iishie hapa hapa, ifanyeje, ipande juu. Kwa hiyo tutaona huko time frames zinazofuata, sababu hapa pia kuna possibility inaweza ikashuka tena mpaka hapa alafu ndio ikafanyaje, ndio ikabuy. Sababu hapa ni hata tukifanya fibo, tukichukulia fibo huku tukaja mpaka hapa juu, tunaona kabisa 0.5 ni hapa. Kwa hiyo kuna possibility price inaweza kashuka mpaka hapa alafu ndio ikanyoosha kwenda juu, lakini hapo sisi tusubiri tuone kwenye time frame zinazofuata tunapata picha gani. Tukija kwenye H4 tunaona kuna minor zone hapa au minor key level, ni key level ambayo ni ndogo ukiachana ile kubwa. Hii hapa tulioilabel, hii ndio key level kubwa hii. Hii ni key level kubwa, lakini kuna ka key level kadogo hapa.
Ambacho ni haka hapa. Ukaona haka ni ka key level kadogo. Umeona? Kwa hiyo kama ka key level kadogo tunaona kabisa price hapa ilihangaika kuvunja key level mara nyingi. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano imeshindwa. Na hapa imetengeneza double bottom. Ukiweka line chart tunaona vizuri. Umeona W eh? Imetengeneza. Kwa hiyo hapa sisi tunaweza tukachora trend, tukachora neckline katika hii W. Hapa inamaanisha hapa tunaona kwamba hii price either ije ime break hapa, ije ifanye pullback hapa kwenye neckline ndo inyoke, au inaweza ikavunja hii neckline ikaja kufanya pullback hapa kwenye hii zone yake ndo ianze kupanda juu, au pia inaweza ika break ikaja mpaka huku kwenye hii major na major zone ndio ikafanyaje, ndio ikaenda. Kwa hiyo vitu vyote vitatu vinawezekana, inaweza ikageukia hapa hapa, inaweza ikageukia hapa au hapa. Kwa hiyo hapa cha kufanya ni sisi kuifanyaje, ni sisi kuifuatilia itageukia wapi, kwa nayo makini, sababu hata tukiingia hapa katika hii time frame ya H1 tunakutana na hii pullback nzuri kabisa, yani EW imevunjwa, alafu hii imekuja kufanya nini? Imekuja kufanya pullback hapa. Kwa hiyo tunasubiri chochote kitachotokea ili tuende nayo sawa. Okay, kwa hiyo hapa kilichobaki ni kuimanage tu hii hapa, kuendelea kuimonitor tuone kama ita respond, lakini ikivunja hapa kuna ile key level ya hapa chini, ikivunja ile tutasell tena mpaka huku, lakini mimi ninavyo expect time frame kubwa zinatuonyesha kwamba buyers wana nguvu, kwa hiyo kuna possibility GBPJPY ikaendelea kupanda juu. Kwa hiyo tuisubirie tuone itafanya nini. Tuishie hapa kwa leo. Thank you very much. Kama ni mara yako kwanza kuona hizi video zetu za analysis, make sure una subscribe ili usipitwe, sababu hii pair tutaifuatilia mpaka mwisho wake. Kwa hiyo kama ikitoa opportunity tutaambiana tunaingia wapi na tunatokea wapi kama tulivyofanya wiki iliyopita. Kwa hiyo make sure una turn on notification, unabonyeza kile kikengele pale na kusubscribe ili tukituma tu video mpya upate notification, usipitwe na setup, kwa sababu hii tunafanya ili wote tuweze kupata setup na kutrade katika wiki hii. Kwa hiyo let's see, na pia katika ile pair ambayo tulianalyze last week, au, I mean ni CAD JPY au ni AUD JPY, kuna moja tulianalyze bado haijakaa vizuri, lakini haijabadilisha setup. Setup yake ni ile ile ya kubuy, tutaendelea kuifuatilia na ikiwa ina mature nitatoa video yake pia. Kwa hiyo thank you very much, make sure una share na wenzako. See you on the next video.